27. Bado niko na wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yangu kupitia hapa YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Abra Mapenzi Online TV. Bado niko na wewe na kuna good news ambayo imejitokeza sasa hivi. Wakati niko hewani na cheza simulizi ya Najuta Kupenda Joanita, kuna simu ya mtu mmoja maarufu. Mara baada ya kumaliza simulizi hii amenipigia simu na kutoa maoni yake. Nikamwambia basi asikate simu, aendelee kutusubiri online ili aweze kuchangia moja kwa moja. Nitakujuza basi ni nani, lakini kwanza nikujuze ile simulizi ambayo nilikuwa nikicheza. Ni simulizi ambayo inaitwa Najuta Kupenda, simulizi ambayo inamzungumzia Ben ambaye alikuwa amempenda msichana anaitwa Joanita, na mara Joanita baada ya kumaliza digrii yake katika chuo cha uhasibu akawa ametamani ama niseme ndoto yake ilikuwa kwenda kusoma nchi za nje huko Marekani, lakini wazazi wake hawakuwa na uwezo, na hata ada ya hapo chuoni alikuwa akilipa Ben ambaye ndiye mchumba wake ambaye waliahidiana kuja kufunga ndoa pamoja. Basi akamweleza Ben kwamba shauku yake kubwa aende akafanye masters nchini Marekani, na Ben akamsihi asome hapa hapa, lakini yeye akainsisti na kutoa ahadi kwamba atakwenda na atarudi mara baada ya mwaka mmoja. Hatimaye Beni akawa amemridhia, akawa amempeleka huko nje. Akiwa nje huko sasa anasoma chuo, mawasiliano yalikuwepo mwanzoni mwanzoni, lakini baadaye mawasiliano yakawa yamekata. Ikapita miezi 6, Beni hana taarifa za mchumba wake huyo Joanita. Inabidi Beni alikuwa na ndugu yake mwingine kule Ulaya, Marekani, sorry, kule Marekani. Kwa hivyo akawa amempa introduction ya wapi kilipo chuo aende akamuulizie, na alipokwenda huko akakutana na mtihani. Mara baada ya kumuuliza, watu wakamwambia kwamba mbona Joanita amerudi Tanzania, yeye na mume wake. Jamaa akashangaa sana, kauliza ilikuwaje? Kaambiwa bwana Joanita hapa aliolewa na mzungu na amekwenda nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kumtambulisha, alafu baadaye wanarudi tena kuja kuishi hapa Marekani. Jamaa kabisha, wambea nao wakamtumia picha zile za harusi. Ikabidi jamaa achukue na baadaye aje amweleze Ben. Ben naye alibisha, naye akatumiwa picha. Beni akawa amepandwa na ghadhabu moja kwa moja, akaamua kwenda kwa wazazi wa Joanita, na alipofika huko basi akaambiwa bwana Joanita hapa ameondoka jana tu, amerudi Marekani na alikuja hapa na mumewe ambao walifunga ndoa huko. Kwa sisi hatukuwa na jinsi, tulishangaa, lakini akasema nyie mmekwisha malizana, kwa hivyo hatukuwa na jinsi. Basi Beni akalalamika sana, na mzazi wa kiume wa Joanita akaingia ndani akawa amemletea Beni barua ambayo iliandikwa na Joanita, barua ambayo ilikuwa ina maelezo mengi ya kuomba msamaha kwamba kiukweli yeye Beni hakuwa type yake, alikuwa naye kwa sababu tu alikuwa anahitaji kitu, lakini mara baada ya kufika nje huko basi amegundua. Kwa hivyo anamuomba msamaha Beni kwa yote yaliyotokea, na kama hatajali basi Beni apige mahesabu kiasi gani ambacho alitumia Joanita na yeye ataweza kukituma kiasi hicho cha pesa. Kwa hiyo Beni akachana barua pale pale na akaamua kuondoka zake kwa ghadhabu na kuwatolea maneno wazazi. Baada ya kumaliza sasa stori hiyo, nikawa nahitaji maoni, ndipo ambapo nimepokea hii simu. Sasa twende tukamsikilize ana maoni gani. Huyu si mwingine ni bonge la superstar ambaye wengi wanamfahamu, anaitwa Wema Abraham Isaac Sepetu, ndio yuko online. Naam, Wema, hebu tuambie stori hii unaionaje?
movie, lakini inazungumzia uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Ni story nzuri sana sana, na ukifuatilia au ukisikiliza kuna kitu utagaini na kuona kwamba hata kama mtu kuna jambo ulikuwa unamfanyia mpenzi wako, utaona bora ni vyema kumwambia mtu ukweli. Na hii inakujaje? Ni pale unapokuwa unaishi na mtu ambaye una hisia naye, lakini yeye hana hisia na wewe. Yaani unampenda lakini yeye hakupendi. Maybe kuna kitu ambacho kakipata kwako. Kama hivyo tunakuta pesa, kazi, muonekano, lakini sio kwamba mtu anakuwa kwamba amezamiria kama unavyojitoa wewe na yeye ajitoe, hapana. Na ndio maana siku hizi mapenzi hayadumu. Unakuta kimwanaume kimoja kina wasichana wawili na kimwanamke nacho hivyo hivyo, na ndio maana maradhi ni mengi. Na yote hii ni uongo na tamaa, uongo na tamaa. So maybe kwa upande wa huyo mwanadada alikuwa hana hisia na huyo mwanaume. Yaani unajua unaweza kuwa unaishi na mtu anakupenda, ukamuonesha tu ile acting love, kumbe huna real love kwake, ila ukawa unaigiza tu. Na mwisho wa siku unavyompata mtu wa hisia na wewe, unaamua tu kumpotezea huyo mtu, unamwacha, unaona hana faida, wakati ni mtu ambaye amekutoa, amekuheshimisha, amekuthaminisha, amejitoa kwa ajili yako. Lakini watu hatujui, na ndio maana tuna ile kuuana mioyo. Unavyoona mtu amefanyiwa hivi, kwa unakuta mwingine moyo wake unakuwa dhaifu. Oh my God, nikifanya hivi kwa mwenzangu na mimi atanikuta yale yale. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa easy okay mwanaume kumsomesha mwanamke wake ambaye anampenda, lakini for now kwa watu 100 utakutana na 5. Why? Ni kwa sababu watu hatuko waaminifu kwenye suala la mahusiano, na ndio maana sasa tunashindwa hata kusaidizana. Mimi nikimfanyia hiki mpenzi wangu, kesho tu ataniacha, atakuwa na mwingine tena. Lakini huwezi ukasema sitopenda tena, kwa sababu ni mtu ambaye una hisia na haiwezekani mtu kuishi peke yako. Maybe una tatizo, lakini unashiba, unakula, mwili una nguvu na una nguvu kijana, so inabidi uwe na mwenza wako, japo huwezi jua yupi atakuwa ni mtu sahihi kwangu. I don't know, but ni kumuomba Mungu, yeye ndo anajua riziki ya mtu, kama huyu ni mwanamke wako, huyu ni wakwako, ni wakwako. Lakini nimeipenda. So nice, I like it.
Bila shaka umemsikia hapo Wema Abraham Isaac Sepetu akielezea namna ambavyo alivyoguswa na simulizi yetu hii ya Najuta Kupenda, simulizi ambayo ilikuwa ikimzungumzia Joanita. Basi ni kushukuru sana kwa muda wako, na wewe ambaye hujapata bahati ya kujiunga, usikose siku nyingine kupitia hapa Abraham Mapenzi Online TV, chaneli ya YouTube ambayo ndio tunakuwa live hapa. Unaweza kujiunga na tukawa tunajifunza mambo mengi sana mbalimbali. Kwa maoni na ushauri, basi unaweza kunipigia kupitia 0679404024, ama unaweza ukapiga 0.